Hii ni update kutoka hapa Global TV. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kufuatia taarifa ya kutofahamika alipo mtu mmoja aitwaye MACLEAN George Mwaijonga, mfanyakazi katika kampuni ya Data Vision International Limited Mikocheni Rose Garden Kinondoni, tarehe 2 Novemba mwaka 2024 saa 12 jioni, zilipatikana taarifa kupitia kwa ndugu yake kuwa mtu huyo ameonekana maeneo ya Kigamboni. Polisi wakiwa na ndugu zake walienda mpaka maeneo ya Kigamboni Mbuyuni na kumkuta mtu huyu akiwa barabarani. Alikuwa akipepesuka, walimpeleka hospitali na baada ya vipimo ilionekana ana afya njema. Mtu huyu anadai kuwa alichukuliwa na watu waliokuwa na mazungumzo nao ya kibiashara kwa muda mrefu, ambapo kitu anachokumbuka walimpa kinywaji kilichomfanya apoteze fahamu mpaka alipopata fahamu na kujikuta eneo alilopatikana. Jeshi la Polisi linawashukuru watu wote kwa ushirikiano wao waliotoa uliopelekea kupatikana kwake. Uchunguzi zaidi unaendelea. Naitwa Grace Kuni, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.